Tukuyu Spring Water ni maji halisi yenye ladha murua yanayotiririka kutoka kwenye chemchem za safu za Mlima Rungwe. Ni maji yaliyoandaliwa na kuhifadhiwa kwa ubora wa hali ya juu. Yanapatikana kwa ujazo tofauti kwenye vifungashio madhubuti na kusafirishwa kwa watumiaji wote nchini. Kiwanda kipo kijiji cha Kibisi, kata ya Katumba, Tukuyu, pembezoni mwa safu za Mlima Rungwe, wilayani Rungwe, mkoani Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0685 515 332, kwa barua pepe info@tukuyusprings.co.tz au kwa tovuti www.tukuyusprings.co.tz na kwa sanduku la posta 430 Tukuyu Rungwe Mbeya. Tukuyu Springs Water ni tulizo halisi la kiu yako.
Maji safi ya kunywa ya chemchem toka mlima.
Wananchi wa kitongoji cha Mpunga Mmoja, kijiji cha Kapunga, kata ya Itamboleo, wilaya ya Mbarali, mkoani Mbeya, wamesikitishwa na kitendo cha mwekezaji wa Kapunga Rice Project kwa kushirikiana na mkuu wa wilaya kubomoa madaraja na vivuko walivyovijenga kwa gharama zao ili kunusuru vifo kwa wananchi msimu wa masika. Baadhi ya wananchi wanaeleza namna walivyosikitishwa na ubomoaji wa madaraja, lakini pia wakidai kunyanyaswa na mwekezaji.
Kwa jina naitwa Christopher Mamboleo, mzaliwa wa Lujewa, lakini kimaisha nipo Mapogoro Kapunga. Kusema ukweli, kubomolewa kwa daraja hili linatuathiri sana sisi wananchi. Daraja hili linawarahisishia wakulima, watu wakulima wote, sio wakulima tu, hadi kijiji cha pili kipo ng'ambo, kutoka Mapeleme, kutoka Ukwavila wanavukia daraja hili. Kusema ukweli, tunashindwa kufahamu kwa nini mwekezaji asikae na sisi wananchi ili kuzungumza kusema kwa nini mmejenga bila kunitaarifu mimi. Kwanza tunashukuru kwa serikali ya sasa hivi iliyokuwepo hapa kwenye kitongoji cha Mapogoro. Mheshimiwa diwani alikuja akaangalia, alisikitika sana, maana siku ya ubomoaji wa daraja hakuwepo. Najua kama mheshimiwa diwani Bwana Twalibu angekuwepo, swala hili lisingetokea. Watu wanafariki kwenye eneo hili, maji yakijaa kwenye mto Chimala, watu wakipita chini wanafariki. Mwaka jana tumeepua watu watatu wakiwa wapo hoi, tumewapeleka hospitali ya zahanati Mapogoro. Kusema kweli, tunaomba serikali mtusaidie kuhusu unyanyasaji wa tabu tunayepata sisi wakulima wa kijiji cha Mapogoro wote, sio Mapogoro tu, madaraja yapo sehemu tofauti tofauti, lakini tunaangalia ile kiini mama. Kiini mama ndio kama wananchi hapa. Kila sehemu ambayo tunajenga madaraja haya hapa, mwekezaji hahitaji sijui kuona kama sisi tumetengeneza daraja sehemu ya kuvusha watu. Sio kama tunavusha sisi watu tu, tunaokoa umuhimu wa watu, maana mtu ni bora kuliko chochote kile.
Kwa majina mimi naitwa Abduli Juma Mfaume Madili, ni mkazi wa hapa Mpunga Mmoja. Umeona? Kwa hapa matatizo ni makubwa sana tunayoyapata kuhusiana na madaraja, au sio bwana? Sasa hapa kuna kitu kimoja kimejitokeza, kuna mtu anatuzuia kwamba uendeshaji wa madaraja usiendelee. Na haya madaraja sisi yanatusaidia sisi kama wakazi wa huku na wakazi wa vijiji vingine vya jirani hapa wanaolimia upande huu. Umeona, maana hii ni mito mikubwa ambayo kipindi cha masika kinajaa maji. Kwa maji yakishaja hapa uvukaji unakuwa wa shida sana kutoka upande wa pili kwenda upande wa pili. Kwa watu wanakuwa wanahangaika. Sasa kuhusiana na tatizo hilo tukaona sisi wenyewe kama wananchi tufanyeje sasa kudhibiti matatizo kama hayo? Tukaona tukae chini pamoja na diwani wetu tukafanya hilo swala, tukafanya uboreshwaji wa haya madaraja tuyajenge vizuri, maana tulikuwa na madaraja ya mwanzo tunayotumia kama lile pale lile ambao sio daraja zuri kwa kweli, halina usalama. Vifo vingi vimetokea pale, watu wanaovuka, kina mama wasiokuwa na uwezo wa kuvuka pale na watu wengine, maana maji huwa yanavuka pale juu ya lile daraja. Basi tukakaa chini tukachangishana, tukapatikana kiasi fulani, tukaona kwa hii kiasi kilichopatikana basi madaraja yaendelee, maana muda wenyewe umeshakwisha hapa. Basi madaraja ndio tukaanza kuyajenga kwa nguvu yetu wenyewe, tukitegemea nguvu kutoka sehemu nyingine, lakini nguvu ndio hivyo inakuwa hafifu, lakini sio wenyewe tumejiweza. Kwa hilo madaraja mengi tu. Lakini cha ajabu, baada ya kukamilisha hayo madaraja tunashangaa tena yanakuja makombaini yale yanayong'oa ng'oa madaraja, yanang'oa nguzo, na kuna madaraja mengi tu kwa ushahidi yameshang'olewa mpaka saizi yamevunjwa. Umeona, limebaki hili moja. Juzi hapa alikuja mkuu wa wilaya akawa ameliongelea hilo swala, lakini sisi tulibaki njia panda kutokana tulitegemea turuhusiwe, maana hii sehemu ni hatarishi sana na tumejitolea sisi wenyewe. Umeona? Kwa hiyo mkuu wa wilaya safi, tukamuelewa kwa kuwa yeye ndio baba wa sehemu yetu, tukamuelewa, lakini hatukulizika, maana mpaka saizi hatuelewi kwamba tunaishije, na baadhi ya vijana hapo walikuwa wanategemea ajira za kwenye hili daraja. Umeona, maana sasa hivi ni kiangazi, kilimo bado. Kwa Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu, yani sisi kwa kweli tumeboeka tu na hilo swala la kuvunjwa hilo daraja, tumeboeka. Hatujafurahi, na sio daraja moja, ni madaraja mengi tu yamevunjwa. Kwa hiyo hatujafurahi.
Mimi naitwa Mohamed Mtupeni Kakwambi, ni mwenyekiti wa CCM kata ya Ruhanga. Watu yani tunanyanyasika, watu wananyanyasika kwenye maeneo yao ya makazi na mashamba na maeneo ya kufugia. Hatuna msaada wowote kutoka kwa mwekezaji. Shule ambayo tumejenga sasa hivi amesema kwamba ile shule sio, yani haipo kwenye eneo lake. Kwa hiyo kuna misukosuko. Hata ile shule ufaulu wa watoto tuna wasiwasi nao kwamba sijui, kwa sababu haya matatizo wanafunzi wanayasikia kwamba sasa sijui hata wanapoenda shuleni pale wanakuwa kama akili hazipo vizuri, kwa sababu wanasikia kwamba mwekezaji na wananchi na baba zetu wanagombana. Kwa hiyo hatuna madaraja mheshimiwa, hatuna barabara. Kuna mashamba mengine yapo Mpunga moja, namna ya kutoka pale maeneo tunayoishi mpaka kwenda kufika kwenye mashamba yale ni issue. Mashamba ambayo yapo anayo yeye ya ndani, tuna uwezo wa yani hatuna, tulikuwa tunapenda kulima, lakini uwezo wa kwenda kuyakodi yale mashamba, uwezo huo hatuna. Kwa hiyo ndio maana huwa tunafanya kwamba labda tuwe tunapita pale kwenye yale matoleo yale mfereji, tunavuka tunaenda kwenye mashamba yale, lakini hakuna daraja la aina yoyote. Mheshimiwa, ingekuwa kama wakati wa kifuku uje uone wananchi wanavyohangaika, wakulima hawa na wajawazito hawa na watu wagonjwa, tunabeba kwenye machela, tunabeba kubebezana, yani mnakuwa watu wanne mnabeba juu, mtu amelala kama mmetengeneza kitanda, kwa mnamvusha sehemu ambayo inaingilika. Lakini kule tunakotoka, ukweli mheshimiwa mwandishi wa habari, ni huruma, ni huruma. Tunaomba kama serikali inatusikia hili jambo hili iweze kutuhurumia na kutuangalia kwa jicho la huruma, wananchi wale maeneo yao ya kulima ya asili yarudi, madaraja yale yatengenezwe, barabara litengenezwe. Tulikuwa tumechonga barabara ya kwamba inaweza katusaidia, inapofika kwenye toleo la kwake pale, yeye amesitisha, amesema kwamba hakuna kujenga daraja hapa. Kwa hiyo hatuna namna, na sisi kweli tukifika pale ile barabara tuliochonga imefika imekita kwenye tuta lake pale pale, lakini ametukataza kwamba tusitengeneze daraja aina yoyote. Tulisema kwamba labda tutengeneze hata daraja temporary, lakini amegoma kabisa, katakata, amesema sitaki kabisa nyinyi. Sasa tunashindwa kuelewa tupo wapi. Tunaomba msaada serikali kama natusikia, rais kama natusikia, ili tupate wahweni, unafuu wa maisha. Hatuna namna yoyote ile, tunategemea huruma za mheshimiwa rais tu, hakuna kitu kingine. Na sisi tulikuwa tunataka kwamba katika maisha haya tunaomba maeneo yetu ya asili, daraja, barabara yarudi kwa wananchi, tuende na sisi tuwe tunasafiri kwa raha, tunalima kwa raha, hatutaki ugomvi.
Naye diwani wa kata ya Itamboleo ambaye pia ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mbarali, Twalibu Bandamo, amesema kitendo kilichofanywa na mwekezaji hakivumiliki.
Mimi naitwa Twalibu Tamimu Rubandamo, diwani kata Itamboleo, lakini vile vile mimi ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mbarali. Kitu kile tunasema ni kama la aibu ambalo hata mimi mwenyewe sikutegemea kama mwekezaji anaweza akafanya vitu vya kitoto kama hivi. Sababu tunasema ni kama vitu vya kitoto. Ukiangalia umuhimu wa yale madaraja na shughuli iliyofanyika kwenda kuvunja, alafu hakuna sababu za msingi. Kwa kweli sisi kama viongozi inatusikitisha sana tunapoona wananchi wetu wanaonewa. Pale wanakufa sana, na kwa bahati mbaya pale tena walipobomoa miaka kama mingapi imepita, amekufa mama, kafa mtoto. Kwa hiyo ni sehemu ambayo wanakufa sana. Kwa hiyo sasa tukasema sasa tumesha yale maafa, tumesha ya nani sasa tumejiokoa, lakini inajirudia. Lakini kinachonisikitisha sasa ni kuona viongozi wanatumia nguvu kubwa sana, hasa viongozi wa wilaya, bila hata ushirikiano wa kutuona sisi kama mimi diwani ambaye kwenye kata yangu ile ni kata ya kwangu, hakuja hata kuniona, wamefika tu kwenda kuvunja. Lakini sababu zao hatazieleweki. Wanasema sababu ni wizi. Hasa nafikiri wewe umefika yale maeneo, wizi wanaiba nini na kinaenda wapi? Kwa sababu ukivuka tu ile daraja yanaanza mashamba, hakuna njia ya kupita. Kwa hiyo hata siwaelewi lengo lao ni nini. Sisi tulikuwa tuna malengo ya kuishi vizuri sana na wawekezaji, lakini naona sasa kama wao wanafika sehemu wanaturudisha nyuma. Kauli yangu mimi nafikiri sasa, unajua sisi tuna imani sana na Mheshimiwa Rais. Angalia watu wengine nao wateua, muda mwingine au wanaangalia tabia zao hata huko walikotoka. Sasa lakini sisi tunamwamini rais. Unajua rais ni msikivu, lakini rais ana imani, ana hofu ya Mungu.
Ni mtu mwenye imani ya dini. Kwa hiyo tunaamini akishaliona tukio kama hili na jinsi maafa yaliyokuwa yanatokea pale, na anaona daraja lile linakwenda kubomolewa bila sababu yote, mimi najua rais atakuwa na kauli yake, na ndio sasa tunayemtegemea kwenye hili kuhakikisha naye anakuwa na tamko lake, ili viongozi kama hawa kama wako na sehemu nyingine aweze kuwajibisha na aangalie sana hawa viongozi wengine aliowateua teua waende na waangalia angalia sana, wanaonyesha sana wananchi. Lakini kubwa zaidi ni kwamba hawa wawekezaji ni wajanja sana. Yaani kwa mfano sasa ukienda kwenye ile system ya uongozi, hakuna kiongozi ambaye halimi huko. Kila kiongozi unayemfahamu wewe analima. Sasa inakuwa ni ngumu sana kusikilizwa kero za hawa wananchi. Wananchi wanapata tabu sana, kwa sababu kila kiongozi utakaenda kumgusa anaweza kama akawa anamtetea mwekezaji. Na ndio maana hata hili swala la ubomoaji wa daraja utaliangalia, kwa sababu hawa daraja ilibidi walibomoe tarehe 25. Mimi nilikwenda pale nilikuta ile katapila na tukazuia. Lakini mkuu wa wilaya tuliongea naye na aliuliza maswali ya msingi kwamba mimi kama diwani nafikiriaje. Nikamwambia mimi kama diwani nafikiri wewe njoo. Ukishakuja hapa tukae kama sisi viongozi, tukae na wananchi, tukae na mwekezaji, tuone ni sehemu gani walipokosea. Lakini alipofika yule mkuu wa wilaya, mimi asinipigie simu, tunasikia tu madaraja yako yanabomolewa, yuko na polisi anatumia nguvu kubwa kwelikweli. Kwa maana sasa kusema haya mambo kuto kujirudia ni kutengeneza system hawa viongozi wanaoletwa wilaya Mbarali wasiingie kulima mashamba ya mwekezaji, kwa sababu wanalimiwa bure, muda mwingine wanapewa mbolea bure, kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kumtetea mwananchi. Na ndio maana yani shida yoyote anayepeleka mwananchi juu ya mwekezaji huwa hashindi, lakini mwekezaji akipeleka jambo lolote hata lingekuwa dogo lazima ashinde. Ni kwa sababu yale mahusiano wako vizuri sana kutengeneza mahusiano, hasa kwa mtu anayeamini ana madaraka. Kwa hiyo mimi nasema ni rahisi tu tusaidie kwamba viongozi wanaoleta hasa wilaya Mbarali awaambie kwamba mnakwenda wilaya Mbarali kuwatumikia wananchi, msiende kuingia kwenye mashamba kulima, kwa sababu migogoro mingi inatokea kwa hawa wawekezaji kwa sehemu kubwa. Kwa sasa wakiingia kulima mule, matatizo ya wananchi kutatulika ni ngumu sana.
Mkuu wa wilaya Mbarali mkoani Mbeya, Ruben Mfune, mbali ya kukiri kuhusika kubomoa madaraja hayo, amesema daraja lililobaki atalitolea uamuzi katika kipindi kisichozidi siku 7.
Niseme kwa mara ya kwanza mimi nilipokea taarifa hiyo siku 3 zilizopita, na nilipokea taarifa wakati tayari mwekezaji alikuwa anataka kuchukua hatua. Nilichokifanya, nilizuia kazi ile isiendelee ili niweze kwenda kuhakikisha kinachofanyika ni nini. Kwa hiyo tarehe hiyo hiyo pia niliongea na diwani wa kata husika ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri, na nilimwelekeza kwamba siku ya tarehe 27 I think kama sijakosea, ningekwenda pale kwa ajili ya kwenda kuangalia ukubwa wa lile tatizo na kumetokea nini ili niweze kutoa maamuzi. Na nilifika kama nilivyoahidi saa 6 na kama dakika 15 hivi, na niliwakuta wananchi walioko pale. Na kilichotokea ni kwamba mwekezaji ana hati na hao wameenda kujenga hivyo vivuko ndani ya hati ya mwekezaji. Sasa jambo hili halikubaliki. Huwezi kutoka sehemu unayotoka bila mawasiliano yoyote unaenda kufanya shughuli zako ndani ya hati ya mtu mwingine. Na niliwaelekeza kwamba jambo hili halikubaliki na wasirudie tena kufanya jambo lile. Vivuko vilivyojengwa pale ni vitatu, na maamuzi niliyotoa pale niliwaambia vivuko viwili vilivyojengwa vitolewe kwa sababu kulikuwa hamna mawasiliano na wamejenga ndani ya eneo la mwekezaji. Kivuko kimoja, kwa busara niliyoitumia kwamba watu waendelee kupata huduma, niliwaambia nitatoa maamuzi ndani ya siku 7 nikifika pale na vyombo vyangu kwenda kuangalia faida na hasara ya kuendelea kuwepo na kutoa kivuko kile. Kwa hiyo niliacha waendelee kupata huduma, lakini vingine niliwaambia wasiendelee kujenga na niliwaambia vilivyokuwepo vitolewe, kibaki kimoja. Sasa kwa kiasi kikubwa kumekuwa na maneno mengi kwamba huu ni unyama umefanyika, lakini busara ni kwamba unapokosea uombe radhi, uende kwa mtu ambaye anahusika aombe. Na wahusika wa Kapunga Rice Project hawakuwa na tatizo kubwa kama wangeenda kuwaomba, kwa sababu wapo watu ambao waliwahi kuomba Na wakaenda kuangalia kwa pamoja maeneo ambayo hayana madhara.
Malengo ya Sasa mwaka hii yachukua yale majukumu aliyokuwa
Lakini jambo hili limechukulia hatua kwa sababu ya tabia ya watu walioko pale.
serikali mpaka.
Wameanza sasa kutumia vivuko vile kwa ajili ya kuvusha mali zinazoibiwa kutoka kwenye shamba husika.
Kusimamia maendeleo ya serikali ili kuhakikisha maendeleo
Sasa wanawapa tena mzigo mkubwa wa kuanza kulinda maeneo yale. Kwa hiyo niombe wananchi kwamba tunapojichukulia mambo mengine kirahisi rahisi inatugharimu.
yale uwekezaji na yeye alisimamisha Tanzania peana yale
Lakini jambo jema ni kwamba pale ambapo inatokea kwamba una shida ya kufanya jambo katika eneo husika, nenda kwenye mwenye eneo, muombe kwamba mimi hapa nahitaji jambo hili kwa ajili ya faida 1, 2, 3.
peana haiwezi lazima ifanyike
Naamini wao ni binadamu, wataangalia mahusiano mema yaliyopo kati ya hawa wawekezaji na wananchi wanaowazunguka ili mambo yao yaweze kufanyika.
Jukumu la kisheria kabla ya kufanya
Lakini ubabe wa kwenda kufanya shughuli ndani ya hati mwingine, hii ni dharau na haikubaliki kwa mtu yoyote.
na miongozo iliyotengenezwa.
Kwa hiyo hilo ndilo lilojitokeza, lakini nimewaahidi kwamba ndani ya siku 7 nitaenda kukaa nao tuangalie kile kivuko kilikojengwa pale ambacho nikiacha kiendelee kutoa huduma, mustakabali wake, na nitawapa majibu katika eneo husika.
Gani serikali ikasema
Nimelazimika kufika ofisi ya mwekezaji ili kupata sababu za kuvunjwa kwa madaraja hayo, hakuweza kupatikana, hivyo nimelazimika kumtafuta afisa uhusiano James Mariki kwa njia ya simu, na haya ndiyo maelezo yake.
Wamejenga bila kutuhusisha kuanzia mwanzo hadi mwisho. Ndio maana hatua iliyokuja sasa wameamua kufanya vile. Kwanza katika kampuni usalama unakuwa ni mdogo, yanakuwa mageti mengi, yani barabara nyingi za kutoka kiasi kwamba huwezi uka control. Alafu kingine, kama juzi tumeibiwa mafuta, tumekimbiza mafuta, wale wa pikipiki wamevuka, wamekimbilia upande wa huko, unaona ya hicho ndio kitu ambacho kilichotufanyia sisi mpaka hadi kuweza kuyaondoa madaraja. So kwanza hatuna taarifa, na pili hata tungekuwa taarifa tutakiwa tuwajulishe wapi pa kujenga, sio mtu anajenga anapotaka yeye. Na bahati mbaya tunabomoa, anakuja diwani anatuzuia, na ni oda ambayo tuliruhusiwa na mkuu wa wilaya baada ya sisi kupeleka malalamiko yetu katika vyombo vya sheria. Ya sasa tuliripoti kwamba kuna uvamizi ambao umetokea, watu wamejenga madaraja ndani ya eneo letu bila kibali tulivyokuwa.